Madereva wote wanaoendesha aidha mabasi ya abiria au malori yanayoenda masafa ya mbali wasajiliwe kwenye mifumo ya LATRA. Yeyote ambaye atakuwa katika uhakiki huo tumejiridhisha kuwa hajasajiliwa hataruhusiwa kuendesha gari barabarani.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inawakumbusha madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto kibiashara kufika katika ofisi za LATRA ili kusajiliwa kwa lengo la kuthibitishwa. Kwa mujibu wa sheria ya LATRA sura ya 413, mamlaka ina jukumu la kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vya moto kibiashara. Hivyo, kwa kuzingatia jukumu hili la kisheria, LATRA inawakumbusha madereva wote kusajiliwa kabla ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa lengo la kuthibitishwa. Ewe dereva, jitokeze kusajiliwa ili kuepuka usumbufu usio wa lazima. Sajilika, piga gia.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA.
Habari za wakati huu mtazamaji, na karibu katika mfululizo wa vipindi hivi vya usafiri na maendeleo vinavyoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Vipindi hivi hukujia kila siku ya Jumanne muda kama huu, na ninaye kuletea simulizi hii ni mimi Deusdedit Masemba. Karibu. Mtazamaji, kipindi hiki kinaangazia utoaji wa elimu na kupokea maoni ya wadau juu ya uboreshaji wa huduma za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kwa wadau wa usafirishaji abiria na mizigo mkoani Mbeya. Mkutano huu umefanyika Juni 26 mwaka 2023 katika ukumbi wa hoteli ya Beaco iliyopo jijini Mbeya, na mgeni rasmi wa mkutano huu Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, mkuu wa mkoa wa Mbeya, ambaye aliwakilishwa na mkuu wa wilaya ya Mbeya Mheshimiwa Beno Malisa. Mtazamaji, moja ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuhakikisha wizara na taasisi zake zinashirikiana na wadau mbalimbali wa nje na ndani ya sekta ili kuleta maendeleo katika sekta ya usafiri wa ardhini na taifa kwa ujumla. Katika ufunguzi wa mkutano huu, mkuu wa wilaya ya Mbeya Mheshimiwa Beno Malisa anatoa salamu za mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Homera na matarajio yake juu ya mkutano huu.
Kikao hichi kilikuwa cha mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Zuberi Homera. Yeye ndiye alipaswa kufanya shughuli hii inayoifanya sasa, lakini kutokana na majukumu yetu yanayoendelea ndani ya mkoa huu, basi na jukumu jingine, na hivyo amenitaka kama mkuu wa wilaya ya Mbeya kuja kufanya zoezi hili kwa niaba yake. Kwa hiyo mimi nashukuru na niwape salamu za mkuu wa mkoa. Anafurahia uwepo wa kongamano hili, anaamini itatumika kutatua changamoto zinazojitokeza kila mara kwenye tasnia hii, na leo itakuwa ni suluhisho kwa maana ya wanapopata fursa ya kutoa maoni, maana yake na mamlaka husika nao watatoa fursa ya majadiliano ili tufikie mahali ambapo wote tunauelewa mmoja, na zoezi hili la kutoa huduma kwa wananchi wetu kupitia usafirishaji litakuwa limekaa vizuri, na walaji kwa maana ya wananchi wetu ama wale tunaowasafirisha sasa muweze kuwa pamoja katika kutoa huduma hii. Hilo ndio lengo, na naamini tunamshukuru Mungu kwamba kikao hichi kimefikiwa leo na majawabu yatapatikana.
Mheshimiwa Malisa anatumia fursa hii kutoa wito kwa wadau wa usafirishaji mkoani Mbeya waendelee kutumia mfumo wa VTS na matumizi sahihi ya mfumo wa tiketi mtandao, kwani dunia kwa sasa ipo kwenye zama za kidijitali.
Nasi kama wadau wa upande wa serikali tunafurahi kushuhudia wadau wakishiriki kikamilifu kutoa maoni yao katika kuboresha huduma ya usafiri na usafirishaji nchini. Na kwa kuwa mkurugenzi uliahidi na leo umefika, basi tutumie fursa hii vizuri, na nitoe wito kwa wadau wetu kuendelea kutoingilia mfumo wa ufuatiliaji mwenendo wa magari na matumizi sahihi ya mfumo wa tiketi za mtandao. Lazima tuende kidigitali kama dunia ilivyo sasa.
Ule mtindo wa kupanga foleni kukata tiketi unaendelea kuondoka taratibu. Lakini pia tuendelee kuhimizana kutokuingilia mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari. Yapo malalamiko kwamba tunauchezea, tunakwenda spidi tunazotaka, na hivi karibuni tumeona kwenye mitandao pia madereva wetu wanashindana, anayewahi kuingia stendi wamemwandalia zawadi. Hili halina afya kwenye sekta yetu. Tulipige vita, tulikemee, kwa kuwa ajali zake madhara yako pande zote, kwa wananchi na kwa ninyi wamiliki.
Mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Habibu Suluo anaelezea nia ya mamlaka kuandaa mkutano huu na wadau wa usafirishaji abiria na mizigo mkoani Mbeya.
Mkutano wa leo utajikita zaidi katika kutoa elimu, lakini sehemu kubwa itakuwa kupokea maoni, mrejesho, maana kupata feedback ya mambo yanavyokwenda pamoja na changamoto ambazo zipo katika sekta hii ambayo tunaisimamia, ili tuzichukue na kwenda kuzifanyia kazi kwa kushirikiana na nyinyi. Na lengo hasa ni kuboresha shughuli zetu za usimamizi, pia kuhakikisha na nyinyi mnakuza mitaji yenu na kukuza na kuboresha huduma ambazo tunazisimamia. Lakini pia kukumbushana, inawezekana kuna wadau wanafanya hizi kazi bila hata kujua labda kuna sheria inayoongoza, labda kujua, labda kwa mfano sasa hivi nikisema nani kwenye simu yake anaweza akaingia akaangalia nauli ya kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam. Kumbe tayari sisi kwenye simu zetu unaweza ukaenda kwenye App Play Store ukadownload LATRA app ukaangalia nauli. Ukiona gari barabarani ukaangalia hii lori kweli ina leseni, unaweza tuenda kwenye simu yako ukaangalia ukaingiza namba ile lori ikakwambia hii leseni yake ime expire au leseni yake bado iko hai. Kwa hiyo tutatumia nafasi hii kutoa elimu katika maeneo kama hayo. Lakini pia tuna namba zetu za simu za bure ambazo mnaweza kuanza hata kupiga sasa hivi muone namna gani mnapokelewa simu na kujibiwa katika shida zenu.
Mtazamaji, ili jamii yoyote ile duniani iweze kukua katika nyanja zote tatu za kimaisha, lazima shughuli za usafirishaji zifanyike kikamilifu, kwani shughuli hizi ni muhimu na zina mchango mkubwa sana katika uchumi wa jamii husika. CPA Suluo anaelezea zaidi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma hii ya usafiri ni ya lazima katika jamii yoyote duniani. Ni huduma muhimu na ina mchango mkubwa sana katika uchumi, sio katika uchumi tu, pia katika ustawi wa jamii yoyote duniani. Tukisema leo hakuna kusafiri, ina maana kila kitu kitasimama. Uchumi utasimama, huduma za jamii zitasimama, kutakuwa na matatizo makubwa sana. Hata kufika hapa wote tumekuja kwa usafiri mbalimbali. Na hasa usafiri tuliokuja nao leo kufika hapa ni usafiri ambao hao wadau ndio wenye kuutoa na sisi ndio ambao tunausimamia. Na katika hili kwa jinsi nilivyoona mimi tuna mambo kama sita ya kuzingatiwa. Kuna kile chombo chenyewe cha usafiri. Ina maana unaweza kuwa ni gari, inaweza kuwa ni ile pikipiki au treni kama vile, lakini tuna chombo cha usafiri. Kingine ni dereva. Yaani huwezi ukasema kuna gari pale bila kuwa na dereva. Hapa tukisema tuondoke twende na basi labda moja tukaangalia eneo fulani, hawezi mtu yote tu akapanda akaliendesha lile basi. Anayeendesha bajaji hawezi akaendesha hilo basi. Kwa hiyo dereva naye ana thamani yake katika kile chombo. Yaani na hii huduma inamhitaji dereva. Lakini pia anahitajika basi awepo abiria au mzigo wa kuusafirisha. Unaweza kuwa na pikipiki yako na bajaji yako na basi lako ukapaki kituoni watu hawaji. Biashara itakuwa unasema imedoda. Tunahitaji abiria. Tunahitaji kile chombo cha usafiri. Lakini katika huduma hii pia kuna miundombinu ya usafiri. Barabara inahitajika iwepo. Barabara iwe nzuri. Barabara ikiwa sio nzuri ina hatari yake pia katika utoaji wa hii huduma. Kwa hiyo ili pia barabara iwe nzuri, kuna taratibu za kuhakikisha zile barabara zinakuwa nzuri, isituletee shida katika hii barabara. Kitu cha tano ni taratibu au namna gani tutaendesha shughuli. Maana yake kutakuwa na sheria, kutakuwa na kanuni. Hata mpira ambao tunaupenda wengi kutizama mpira ina kanuni zake. Kila shughuli ina taratibu zake.
Kwa hiyo unaona tena jambo hili ili likamilike unahitaji taratibu za uendeshaji wa hii huduma. Lakini la mwisho, kwa jinsi ambavyo mimi naona ni vitu vya msingi, kuna kupata na kuna kutumia. Kuna gharama za uendeshaji wa hizi shughuli. Kuna wanaopata wanaingia gharama na kupata. Kuna abiria wanapanda lazima wawe na fedha ya kulipa nauli, uwe na fedha ya kusafirisha mizigo, na yule mwenye kutoa huduma apate, na pia serikali iweze kupata labda sehemu yake pia.
Madereva wote wanaoendesha aidha mabasi ya abiria au malori yanayoenda masafa ya mbali wasajiliwe kwenye mifumo ya LATRA. Yeyote ambaye atakuwa katika uhakiki huo tumejiridhisha kuwa hajasajiliwa hataruhusiwa kuendesha gari barabarani.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inawakumbusha madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto kibiashara kufika katika ofisi za LATRA ili kusajiliwa kwa lengo la kuthibitishwa. Kwa mujibu wa sheria ya LATRA sura ya 413, mamlaka ina jukumu la kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vya moto kibiashara. Hivyo, kwa kuzingatia jukumu hili la kisheria, LATRA inawakumbusha madereva wote kusajiliwa kabla ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa lengo la kuthibitishwa. Ewe dereva, jitokeze kusajiliwa ili kuepuka usumbufu usio wa lazima. Sajilika, piga gia. ACP Abdi Sango, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi, anaelezea jinsi serikali kupitia LATRA na taasisi zingine za serikali zinavyowatambua na kuwathamini wadau wa usafirishaji nchini, kwani wao ndio chachu ya maendeleo ya taifa letu.
Tunasema kukaa pamoja na kujadiliana huleta manufaa mazuri. Niseme pia wadau wa usafirishaji hasa wamiliki, serikali inawatambua na inawathamini sana, kwa kuwa ninyi mnaleta uchochezi wa maendeleo, mnatengeneza ajira kwenye nchi yetu, lakini kwenye jeshi la polisi mnapotengeneza ajira mnapunguza uhalifu. Au madereva wanaoendesha, makondakta na hata mafundi wote wale wanapokuwa na kipato hawaendi kwenye kufanya uhalifu. Kwa hiyo tayari ninyi mmekuwa ni wadau wa kuchochea uchumi ukue, lakini pia mnazuia uhalifu kuendelea kufanyika kwenye jamii. Nizungumzie swala la VTS. Wewe tajiri mwenye gari, VTS inakusaidia wewe gari linapokuwa kwenye mwendo mdogo, hata likiacha barabara, madhara ya ajali hayawi makubwa. Kwa hiyo VTS inalenga kuzuia ajali, madhara yasiwe makubwa. Yaani usipoua, gari likiharibika tu peke yake, kulitengeneza bado ni hasara, kwa sababu hela ulio nayo sio ya kutengeneza gari, ni kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo mimi nafikiri hili la VTS sote tuwe kitu kimoja. Lakini la pili, kwa madereva kusoma na kusajiliwa. Kwa kweli mimi nipongeze LATRA kwa kuwa na wazo hilo la kusajili madereva. Madereva wakisajiliwa, hata udhibiti wao utakuwa ni rahisi kuwapata, kwa sababu sasa hivi anaweza kusababisha ajali hapa, akakimbia akaenda sehemu nyingine, akaajiriwa, akaendelea kuendesha. Lakini akiajiriwa tu tayari, kwa sababu tayari alishasajiliwa, moja kwa moja LATRA utajua yuko sehemu gani. Inawezekana yuko Kagera, tutajua na tutamkamata, tutamdhibiti. Na vile vile dereva akishajua kwamba kwa kudhibitiwa hapa nitapatikana, ataendesha kwa kuzingatia sheria. Kwa hiyo jamani, tuunge mkono VTS, tuunge mkono I-Button ili tasnia yetu ya usafirishaji iwe salama. Lengo la usafirishaji ni kufika salama. Na utafikaje salama? Kwa kuzingatia sheria hizi na kanuni, aidha sheria za usalama barabarani au sheria za LATRA.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa udhibiti usafiri wa barabara Bwana Johansen Kahatano anawapongeza wadau walioshiriki mkutano huu kwa kuwasilisha hoja zenye kujenga sekta hii ya usafirishaji.
Niwashukuru wajumbe kwa yale ambao wamesema kwa uwazi. Maeneo machache ambayo tunakwenda kwenye vikao, tunakutana na watu ambao wanauelewa, hata kama sio kanuni, lakini wa kazi ambayo wanaifanya. Kwa hiyo kwa hapa Mbeya kuna uelewa mpana wa hizo huduma ambazo tunazitoa. Yako ambayo ilikuwa inazungumzwa, mimi najua kwamba kweli hapa kama LATRA Natakiwa kubadilisha jambo fulani. Unaona kabisa mtu anakueleza. Kwa hiyo mtu anayekufikisha hapo maana yake anaelewa kazi anaifanya. Kwa hiyo tumekaa hapa masaa yote haya sio bure. Tumetoka na kitu kikubwa. Kikubwa zaidi ni mahusiano kati ya mamlaka na nyinyi wadau wetu, ambao kimsingi ndio waajiri wetu. Yaani msipokuwepo sasa tuna kazi hapa. Kweli kabisa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwasikiliza na tutawasikiliza. Nimezungumza mwanzoni asubuhi wakati tunatoa wasilisho kwamba huu mwaka huu tunakwenda nao utakuwa ni mwaka tunaanza wa fedha ndio kutoa elimu, mwaka wa elimu. Kwa hiyo sasa hivi tutakutana sana kwa njia moja au nyingine, kama hivi tulivyokaa namna hii, lakini wakati mwingine hata tumia vyombo vya habari na mengine, lakini lazima tutoe elimu zaidi, watu wapate uelewa wa hizi kazi ambazo tunazitoa. Lakini kwenye mazungumzo ya leo ni kama zaidi kwa upande mmoja, unatuambia polisi tunafanya hivi, LATRA tunafanya hivi, lakini na nyie ndugu zangu mnao wajibu wa kutimiza. Inawezekana wajibu wa mtimizi kwa sababu ya kukosa elimu ya kwamba nini kitakifanyike, ambao ni kazi yetu pia sisi kuelimisheni ili mfahamu wajibu wenu. Na ikifikia hatua hiyo, na yeye mnakuwa wajibu wa kupokea hiyo elimu ambayo sisi kazi tunaifanya. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake anaweza kukaa akatafakari ni wapi mimi nakosea kama mimi. Ni kwamba siafikia kumlaumu Bwana Omari na timu yake au mkurugenzi mkuu. Je, mimi wajibu wangu huku ni sawa sawa? Kwa utimizi basi najipanga sema ngoja mimi nirekebishe hapa ili tukae sawa. Kama sisi tulivyorekebisha ndio sio. Sasa la mwisho ni swala la malalamiko. Malalamiko yapo ya aina nyingi ambayo tunapokea sisi. Mengine yanahusu nyie moja kwa moja usafirishaji, kwamba tulikuwa tutimiza wajibu fulani kwa watu wanaohudumia na watimizi. Lakini mengine ni ya kwenu wenyewe kama mliokuwa nayo hapa leo, ambao sisi tunatakiwa tupokee. Lakini mamlaka imeweka utaratibu wa malalamiko hayo kuwasilishwa kwenye mamlaka. Umefanywa vibaya na ofisi ya mamlaka, kabla hujaenda kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kwa utaratibu kwa kufuata. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anaweza akatoa maagizo dhidi ya maelekezo ya afisa wetu, lakini Mungu anasema iendelee kutekelezwa. Mtafanya. Kwa hiyo kama unakuwa na malalamiko yote, kwa mujibu wa kanuni zetu za malalamiko anatakiwa yafike kwa mkurugenzi mkuu. Na kwa mujibu wa kanuni kuna jopo la kufanya mapitio ya hayo malalamiko ambayo yakishapitiwa kulingana na msingi, sasa anatoa uamuzi. Kama ni management ilikosea, inatenguliwa. Kama ilikuwa sahihi, inasimama. Vivyo hivyo kwa wadau wetu tunawahudumia, malalamiko yote yale yaridhika, ana barua kwa mkurugenzi mkuu. Sasa yale taratibu tofauti kidogo ambao huwa tunaona hatua ya mashauriano kwanza. Tutakuita wewe mtoa huduma. Wewe bwana, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Ulikosea hapa na hapa na hapa. Swali laishaje hili? Tunakaa, tunakubaliana, tunashikana mikono, tunaendelea. Imeshindikana katika hatua hiyo ya maelewano, kuna hatua nyingine ya kamati ambayo ipo mamlaka. Nayo inafika na wanasheria hapa safari, wanakaa pamoja, wanaangalia wapi kanuni ilivunjwa, nafikia mwafaka. Haikufikia mwafaka, kuna hatua nyingine pia zaidi ya juu yake. Mpaka sasa ikiona kwamba ngazi ya mamlaka imeshindikana hapa, ndio unaweza kuamua sasa kwenda kwenye mamlaka nyingine ya nje kusuluhisha. Kwa hiyo hiyo ndio njia sahihi ya utatuzi wa migogoro yetu. Na kwa hiyo milango ya mamlaka Malalamiko iko wazi kwa nyie wadau wetu tunaowasomea na wale ambao tunawahudumia watumiaji wa huduma zenu. Naomba mtumie utaratibu huo ili kuepusha ule urefu wa watu kupata haki zao.
SP Hussein Gawile ambaye ni kaimu mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Mbeya anaelezea ni kwa namna gani mkutano huu umeleta hamasa kwa wadau wa usafirishaji mkoani Mbeya.
Kwa ujumla, kwanza kikao cha leo kimeleta hamasa kubwa sana, kwa sababu mambo mengi ambayo yalikuwa madereva wanadukuduku, hasa wamiliki walikuwa na dukuduku wakiandika malalamiko mbalimbali kwa mkuu wa mkoa na kupeleka nakala mbalimbali kwa viongozi kama RPC na taasisi zingine. Naona leo yamepata ufumbuzi wake baada ya mkurugenzi mkuu kuja kufika katika eneo hili la ukumbi wa Beaco. Mengi ambayo yameongelewa kwa ujumla ni yale yote ambayo yanajenga tasnia hii ya usafirishaji, hususan katika masuala yote yanayohusiana na dukuduku alizokuwa nazo hawa wamiliki kuhusiana kwamba ving'amuzi vinaonekana vinaleta shida kwenye magari yao. Kwa hiyo mtu ambaye angeweza kutoa hofu ya hivi vitu vyote ambavyo vinawakera ni mkurugenzi mkuu, ambavyo kwa ujumla amevieleza kwa undani sana na wamevielewa. Na vile vile nadhani swala kubwa ambalo lilikuwepo lilikuwa linalalamikiwa zaidi na hawa wasafirishaji hasa wamiliki ni swala la nauli, ambalo nalo nauli limezungumzwa kwa umakini kabisa na wamelielewa. Nadhani naamini kabisa kwamba wamiliki wa magari wataendelea kulifanyia kazi hilo. Majibu yote ambayo ameyapata hayatakuwa tena yanaleta usumbufu katika eneo hili la Mbeya. Pamoja na kwamba kuna kikao kitakachofanyika cha mkuu wa wilaya, naamini kabisa majibu sasa yatakuwa ni rahisi, kwa sababu mengi sana yameshaelezewa na huyu mkurugenzi wa LATRA na watu wote ambao wameshiriki katika eneo hili la siku ya leo. Naona limekaa vizuri kwa ujumla, naona kikao kimeenda vizuri sana. Nawashukuru sana kwa uwezeshaji uliofanyika siku ya leo.
Wadau wa usafirishaji abiria na mizigo mkoani Mbeya walioshiriki katika mkutano huu ulioandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA walipata wasaa na kutoa maoni yao juu ya mkutano uliofanyika pamoja na matarajio yao baada ya mkutano huu kufanyika.
Leo tumekuwa na kikao na LATRA, ni kikao chetu cha pili na LATRA, na baadhi ya hoja na maoni yetu ameyachukua na ametuahidi kwamba anakwenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo tunataraji kwa ushirikiano uliopo baina ya LATRA na sisi wadau wa usafirishaji wenye mabasi na wenye malori, na imani kabisa zitaleta tija.
Kikao cha leo kimetupa mwelekeo, kilikuwa ni kizuri, hasa hiki kikao cha LATRA kupitia viongozi wake hawa wakuu, mkurugenzi mkuu pamoja na mkurugenzi wa barabarani Mr. Katano. Kwa kweli leo tumepata mwelekeo mzuri tofauti na siku za nyuma. Leo kulikuwa na majibu mazuri na tumeanza kuelewa na tumepata elimu ya kutosha, na kama wamiliki kitu ambacho kimeongelewa na LATRA tumekielewa. Sasa basi elimu tunaomba endelee kutolewa zaidi, kwa sababu kweli tumeanza kuona manufaa. Kwa hiyo wametuahidi kuanzia leo kana kwamba kero zetu wataenda kuzishikilia kikamilifu. Sasa hata sisi kama wamiliki pamoja na viongozi wa usafirishaji wa jiji la Mbeya tunawaahidi kana kwamba migogoro yetu itakwenda kutatuliwa mezani. Yaani kupitia busara viongozi hawa, mkurugenzi pamoja na mkurugenzi wa barabara Bwana Katano, Mbeya itaenda kuwa salama na migogoro hawatakuisikia tena, kwa sababu viongozi hao wameonekana ni busara na wamekuwa ni wasikivu, na wakituahidi kitu, kwa mfano kama kikao kilichopita walituahidi kana kwamba watakuja mwezi huu na kweli wametekeleza. Kwa hiyo hata sisi tunawaahidi kana kwamba tutaingia kwenye utekelezaji. Kwa hiyo tutaenda kuwasikiliza. Kwa hiyo mimi naamini vikao matatizo yote tutaenda kuyamaliza mezani.
Leo tuliitwa na LATRA tukiwa tuna ugeni mzito wa mkurugenzi mkuu wa LATRA katika mkoa wetu wa Mbeya, na tulikuwa tuna changamoto zetu ndogo ndogo ambazo tunashukuru kwa uweledi wake na kwa busara zake. Kuna mengine ameyapatia ufumbuzi papo kwa papo ambayo yalikuwa yanatukera, na kuna mengine ambayo yalikuwa kidogo ni mazito kwetu sisi katika kupata hizi leseni za LATRA, kiasi ambacho ikaonekana kama LATRA ni adui wa wasafirishaji. Lakini baada ya kupewa elimu na maamuzi aliyomechukua leo, Kwa kweli tunamshukuru sana, na leo kwa kweli ametengeneza mahusiano mazuri baina ya wasafirishaji na LATRA yenyewe, na pia ametupa way forward ya nini cha kufanya in case kama kuna tatizo lolote, ametuambia nini cha kufanya na utaratibu wa kufuatwa. Kwa kwetu sisi elimu ilikuwa haijatufikia, lakini baada ya kikao hichi kwa kweli tumeondoka na elimu ya kutosha kabisa.
Mtazamaji, LATRA ni miongoni mwa taasisi za umma zilizopo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inayoongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa ambaye ndio Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mamlaka imekuwa na utaratibu wa kuandaa mikutano mbalimbali na wadau wa usafirishaji nchini kwa lengo la kutoa elimu pamoja na kuimarisha uhusiano baina ya LATRA na wadau wa usafirishaji nchini. Mtazamaji, tufuatilie katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii pamoja na tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Na mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha usafiri na maendeleo. Ulikuwa nami Deusdedit Masemba, kwa heri.
Madereva wote wanaoendesha aidha mabasi ya abiria au malori yanayoenda masafa ya mbali wasajiliwe kwenye mifumo ya LATRA. Yeyote ambaye atakuwa katika uhakiki huo tumejiridhisha kuwa hajasajiliwa hataruhusiwa kuendesha gari barabarani.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inawakumbusha madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto kibiashara kufika katika ofisi za LATRA ili kusajiliwa kwa lengo la kuthibitishwa. Kwa mujibu wa sheria ya LATRA sura ya 413, mamlaka ina jukumu la kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vya moto kibiashara. Hivyo, kwa kuzingatia jukumu hili la kisheria, LATRA inawakumbusha madereva wote kusajiliwa kabla ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa lengo la kuthibitishwa. Ewe dereva, jitokeze kusajiliwa ili kuepuka usumbufu usio wa lazima. Sajilika, piga gia.